Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 37 amefikishwa mahakamani kwa kufunga mto wa kulalia tumboni na kujifanya kuwa ni mjamzito. Mwanamke huyo raia wa Kenya, Elizabeth Syokau Musembi, anadaiwa alijifunga mto huo na kuelekea katika hospitali ya taifa ya Kenyatta katika taifa hilo la Kenya, akaingia katika wodi ya wajawazito akitaka kupatiwa huduma. Mbele ya mahakama, afisa wa upelelezi Jacqueline Makumba anasema kuwa mwanamke huyo ametenda kisa hicho tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Baada ya wauguzi kumchukua na kumkagua, waligundua kuwa hakuwa mjamzito, jambo ambalo liliwatia wasiwasi mkubwa kabla ya kuamua kutoa taarifa na polisi kufika na kumchukua. Polisi wanaamini kuwa mwanamke huyo alifika hospitalini hapo kwa lengo la kuiba mtoto kabla ya kunaswa. Hakimu mkuu mwandamizi anayesikiliza kesi hiyo katika mahakama ya Milimani katika jiji la Nairobi, Hakimu Bernard Ochoi, ameahirisha kesi hiyo kwa siku 5, akitaka mwanamke huyo akapimwe kwanza akili kama yuko sawa na kama anahitaji matibabu. Inadaiwa mwanamke huyo ana familia yenye watoto watatu pamoja na mumewe. Bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kwa kujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kusearch tu www.sns.co.tz. Huko pia utapata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia wakati wote. Mimi naitwa Harith Jaha.